Tuna vipaji mbalimbali vyenye ubora na vyenye thamani.
From January to December nimejua alinilinda. Kufarijiwa na ya dunia basi ya
Na huyu ni mwimbaji wetu leo.
Amenitua mbali, kanivukisha mengi kwa uweza wake tu. Oh, amenitoa mbali mimi, oh.
97.1 Arise FM.
Amenitoa mbali mbali sana.
Jogoo la Morogoro.
Oh.
Na huyu ni mwimbaji wetu leo.
Aha, okay. Yes, namna hiyo mambo ni mazuri kabisa kwa utukufu wa Jehova. Yesu ananipenda na ananilinda huyu Yesu. Nimesikia sauti fulani nzuri hivi zimeweza kutupokea kwa siku ya leo kwa nyimbo ambazo pia wakati mwingine hata kama ulikuwa umechelewa kuamka wala ujilaumu.
Ndio. Wala haujilaumu kabisa.
Kwa sababu unaamshwa kwa mziki mzuri kabisa, sauti nzuri zilizopangiliwa vizuri.
Na yenye utukufu wa Mungu.
Ya utukufu wa Mungu. Yes, miongoni mwa vitu ambavyo huwa nabarikiwa navyo ni kusikia sauti nzuri zinazomtukuza Mungu.
Ndiyo.
Si sauti nzuri tu zenye kumtukuza Mungu.
Amina. Lakini zenye kumtukuza Mungu pia.
Yes. Na katika kipengele cha kwanza cha mwimbaji wetu wa siku, mwimbaji wetu leo, tuko na sauti nzuri hiyo ambayo unaisikiliza hapo.
Ndiyo. Sauti nzuri.
Inaweza ikawa si mara ya kwanza unaisikia nyimbo hii, lakini unajiulizaga hii nyimbo kaimba nani? Yaani kila nikisubiria niambiwe kaimba nani,
Msiambiwe. Sipati jibu.
sipati jibu. Basi kama ni miongoni mwa watu ambao wanajiuliza maswali kama hayo, anaitwa Hondwa Mathias. Ukimuita Hondwa Melody inakuwa njema sana. Akiwa anakuambia amenitoa mbali, miongoni mwa nyimbo zake zote ambazo pia mimi nimeweza kuzisikia mimi kama mimi zimekuwa zikipata pia kibali machoni pa wanadamu, kwa sababu linalopata kibali machoni pa Mungu hakika hata kwa wanadamu pia itapata kibali.
Ndiyo. Na nyimbo zake mara nyingi ukizisikiliza kwa kweli, unahisi, unajua nyimbo, kuna nyimbo nyingine unahisi zina utimamu.
Utimamu.
Una Uncle Sam ni mtumishi wa Mungu unanielewa. Kuna nyimbo ambazo zinakuwa zina utukufu kabisa.
Sawa kabisa. Jana tulikuwa na Ado Novemba hapa, akasema bwana, waimbaji wa siku hizi kuna vitu alisema vilikuwa saba, vilikuwa vingapi?
Ndiyo. Ilikuwa 7.
Vitu saba.
Ndiyo.
Ukiviangalia vile vitu saba vilivyokuwa navisema Ado Novemba katika nyimbo hii pia unavipata, unavisikia.
Unavipata kabisa.
Aya, moja kwa moja basi msikilizaji, tuweze kumfahamu sasa Hondwa Mathias ni nani. Na tumepata pia bahati ya kuweza kuzungumza naye, na kwa muda huu Hondwa anatusikiliza na yuko tayari kujibu maswali yetu ambayo tutaweza kuyauliza kwa niaba ya wasikilizaji.
Anatusikiliza vizuri kabisa.
Hondwa Melody, Hondwa Mathias.
Naam. Salama kabisa ndugu yangu. Habari ya kwako?
Salama. Habari za wapi? Habari za Dar, habari za Mwanza?
Hapa niko Dar es Salaam. Nimeingia Dar es Salaam.
Okay, kubariki sana. Umekuwa pia ukitendea haki nafasi ambayo Mungu amekupatia kuweza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana sasa.
Okay, wengi tunamjua tu Hondwa Melody, lakini pia tufahamu pia jina lake anaitwa nani, jina kamili. Kama ni hilo Hondwa Melody ndio jina lake ambalo alipewa na wazazi wake, basi tungetamani kujua jina ambalo lipo katika NIDA pale, ama pia katika ile kadi ya kuweza vile vinalialia kutolea.
Okay, mimi naitwa Hondwa Mathias. Jina nilopewa na wazazi.
Okay.
Hilo ni jina nilopewa na wazazi, Hondwa Mathias. Lakini mashabiki, niseme mashabiki kwa lugha hiyo.
Okay.
Walinipatia kuniita Hondwa Melodies. I think alianzisha hiyo ni Brother Masanja mkandamizaji.
Okay.
Ya alianzisha Hondwa Melody, basi ikaenda moja kwa moja.
Sawa kabisa. Na tumeweza kufahamu pia ilikuwaje Hondwa Melody, lakini pia tungetamani sasa kufahamu maisha ya Hondwa Melody yalianzia wapi mpaka sisi hapa tunaanza kumfahamu Hondwa Melody.
Yeah.
Tunaamini pia wakati unazaliwa huenda pia wengine tulikuwa tukufahamu, wakati unasoma tulikuwa
Ndiyo.
Yeah.
tukufahamu, lakini pia baada ya kuanza kumtumikia Mungu, hebu tupitishe kwanza katika safari yako ya maisha, yani kuanzia kuzaliwa mpaka kukua kuwa huko mpaka mambo ya elimu.
Okay. Hondwa Mathias ni mzaliwa wa Kigoma.
Ndiyo.
Kigoma.
Nimezaliwa, yeah, of course. Nimezaliwa Kigoma na hospitali pale ya Maweni.
Okay. Okay.
Ndiyo.
Nimekulia Mwanza, nimetoka Kigoma, sijui Kigoma. Nimetoka Kigoma, najua maziwa ya mama peke yake. Kwa hiyo nimefika Mwanza, ndio nimeanzia maisha hapo na wazazi wangu. Nimesomea shule ya msingi Isenga pale.
Okay, Senga, sawa sawa.
Mm.
Ya Isenga nimetoka pale, mambo yalikuwa mengi, utoto na utundu ulikuwa mwingi, pindi Yesu hajaingia ndani.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nilishindwa kuendelea Isenga, nikahamishiwa shule moja inaitwa Nyamagana pale pale Mwanza.
Hiyo unazungumzia shule ya msingi.
Ya bado niko mdogo kabisa yani, lakini nilikuwa nafanya maajabu sana, utundu mwingi, ugomvi.
Hey, haya.
Kwa hiyo nilihamishiwa Nyamagana pale, Nyamagana vikashindikana tena.
Mm.
Ya ndio ilishindikana Nyamagana, mzazi alinipeleka Kenya.
Ndio.
Ya kwa Kenya kule ndio nilienda kumalizia huko, nikasomea huko huko, nikarudi 2008. Maana nilitoka Mwanza 2005.
Ndio.
Kipindi hicho Bongo Flava ndio iko kichwani.
Okay.
Kipindi hicho nilikuwa nikiimba nasema Juma Nature.
Eh.
Kwa hiyo nilipoenda Kenya 2008 nikawa nimerudi, nikarudi Mwanza.
Okay.
Kipindi hicho sasa mzee ndo pasta, baba mzee wangu. Kwa hiyo nimerudi pale nikaanza kuishi maisha ya kuigiza ya upasta, yaani ya mtoto wa pasta. Sasa mimi kwenda kanisani bado kuonekana ni mtoto wa mchungaji basi hivyo, lakini sikuhitaji hiyo injili, yani sikumhitaji huyo Yesu.
Mtoto
Mm.
Kwa hiyo nimeendelea na maigizo ya kanisani, naingia kanisani kama nataka, kumbe sitaki. Mwisho wa siku Yesu akanivutia huko huko, nikaanza na uimbaji.
Okay.
Kwa hiyo huduma yangu nimeanzia Mwanza ya uimbaji. Baada ya kufanya vizuri Mwanza, nikasema hapana, maana Mwanza nimefanya huduma nyingi, nimeenda kuimba makanisa mengi, mikutano mingi. Sasa ikafika wakati tunatakiwa sasa upambane Tanzania ikufahamu.
Ndio.
Kwa hiyo nikatoka Mwanza nikaja Dar es Salaam kuanza moja.
Okay.
Lakini kipindi nafika Dar es Salaam, Mwanza nilikuwa ni maarufu. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa Mwanza ni
Okay, tunakufahamu.
Mm.
maarufu na nikajua na Dar es Salaam pia mimi ni maarufu. Kwa hiyo nimefika Dar es Salaam nikakuta watu hawanijui hata mmoja.
Hapo hapo Hondwa. Hapo unaondoka Mwanza hapo umejaza CCM Kirumba imetapika ile,
Naam.
Eh.
unakuja Dar hakuna anayekufahamu.
Yani Mwanza hiyo ilikuwa imefika muda kwamba nikienda kwenye mikutano, yani mikutano ile ya Injili watu wamejaa. Nikifika tu yani watu wote wanaanza kupiga kelele hata kabla sijaimba.
Mm.
Oh.
Yani hata kama kuna muimbaji sasa inabidi atulie kwanza, sikilize mpaka nikae, afu nikianza kuimba hata kama kuna jambo linaendelea basi alitofanyika. Kwa hiyo nilikuwa nina nguvu kubwa sana, nimefahamika Mwanza.
Ndio. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo nimefika Dar es Salaam nikijua kwamba ule ukubwa utaendelea kuonekana.
Okay.
Fika Dar es Salaam ndugu yangu, hamna mtu anayenijua. Sasa kipindi hicho mambo ya simu haya simu ilikuwa hamna.
Bado.
Ukifanya maajabu huko mkoani kwenu ni wanajua huko huko, huko hamna.
Okay.
Tofauti na leo ukifanya jambo kubwa hapa Dar es Salaam mpaka Mwanza, mikoa mingine wanajua.
Kote.
Kwa hiyo nimefika pale nikafikia kwa rafiki yangu anaitwa Jeli mtumishi,
Okay.
akanipatia hifadhi ya miezi michache.
Ndio.
Baadaye nikapata vipesa nikahamia Tandale.
Okay.
Kwa maisha yangu Dar es Salaam yalianzia Tandale. Nilipanga nyumba ya shilingi 15,000 ambayo mvua ikinyesha unafunga godoro juu ya bati.
Okay.
Du.
Life likaanzia hapo.
Okay.
Baada ya hapo nikakutana na Masanja mkandamizaji, akanishawishi kuhamia Tabata.
Okay.
Basi nilipohamia Tabata na maisha yakaendelea, akachange mpaka leo.
Okay, sawa, tumeweza kusikia pia safari yako hiyo, lakini pia tulitamani sana kufahamu ilikuwaje katika kugeuka sasa kuacha kuimba Bongo Flava na kuimba sasa rasmi Injili, wakati hapo kuacha maigizo sasa. Naamini pia wakati unaimba Bongo Flava na kanisani ulikuwepo wewe, na hii pia sipo kwako tu, ipo kwa watu wengi ambao pia hata tunazungumza muda huu Bongo Flava anaimba anaenda huko, lakini akija nyumbani mtumishi kabisa, mtumishi
Mm. Mtumishi wa Mungu. Mm.
Ni kweli.
Share na sisi ilikuwaje mpaka ukaamua kuchukua maamuzi magumu ya kuweza kuacha mambo ya dunia na sasa kuwa kumtumikia Mungu rasmi moja kwa moja?
Mimi nilipokuwa naenda kanisani, nilikuwa naenda kuimba kwa kujionyesha watu wanijue.
Okay.
Kwa hiyo nikifika kanisani, sasa unajua sijaokoka, kwa hiyo nilikuwa nikiona sura zimenichanganya pale mbele, watu wamekaa kaa, basi naomba hata kuimba nilikuwa sijapanga kuimba, nikienda kuimba pale naimba nyimbo hata ieleweki yani. Yaani mradi tu umeimba umemaliza, umetimiza ile haja yako.
Mradi uonekane.
Eh.
Kwa hiyo baadaye kuna watu wakaniona wakajua kabisa udogo ana kitu ndani, lakini kuna vitu bado vinamhangaisha.
Okay.
Baadaye wakaniita wakaniambia sasa unatakiwa uokoke, umtumikie Mungu.
Ilikuwaje ukakutana na Masanja? Hapo unaweza ukashare na sisi. Ilikuwaje ukakutana na Masanja?
Masanja nilikutana naye, nilikutana na Enos Lazaro.
Okay. Ambaye ni kijana wa Masanja tunamfahamu.
Enos Lazaro nilipokutana naye
Mm.
nilikutana naye studio anafanya kazi.
No.
Kwa hiyo pale pale studio akawa ameniomba nimsaidie. Nilipomsaidia kuna nyimbo yao moja ikafanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza urafiki na Enos nikijua ni kijana wa Masanja. Sasa mimi nikaanza kujua nikikutana na Masanja tunatoka kimuziki.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikawa naenda na kaa getini kwake na wasiliana na Enos. Masanja anaingia nyumbani kwake sasa hivi nampeleka, nakiingia getini naenda nakaa namsubiria Masanja aingie ndani nimsalimie tu nijenge urafiki.
Mm.
Kwa hiyo kwa namna ile nilimtafuta mara mbili mara tatu na muinda getini nilimkosa. Lakini siku moja nilikuja kutembea studio, anafuatilia wimbo wake, akakuta kuna wimbo wangu unapigwa hapo studio. Akanipenda hapo hapo, akasema producer, naomba nimsaidie kijana kama nitampata niandikie wimbo, nimependa sauti yake.
Okay.
Kwa hiyo nikapigiwa simu, nikaambiwa Masanja anataka umwandikie wimbo. Niliposikia Masanja kwanza nikachanganyikiwa, nikasema hapa hapa. Sikuomba hata hela yani. Nikaenda kumwandikia wimbo akaupenda, basi ndio urafiki ukaanzia hapo.
Wimbo ulikuwa unaitwaje?
Lakini wimbo afu wimbo sasa nilivyomwandikia nikauimba ili apite.
Unaweza kukumbuka?
Sasa mimi kii zangu za juu, kwa hiyo ilishindikana. Kwa ule wimbo nikaja, ule wimbo akaja aliupenda lakini alishindwa kufanyaje, kufanyia kazi.
Kupita nao. Masanja mwenyewe anazungumzaga bwana.
Mwisho wa siku
Mm.
Ye sauti yake ya kumwimbia Mungu tu.
nikamwambia basi nikamwambia basi kama umeshinda naomba wimbo niimbe na Emmanuel Mbasha. Ndio nikawa nimeimba na Emmanuel Mbasha. Sasa toka hapo sasa nafikiri Mungu alikuwa amefanya tu ile urafiki.
Nyimbo inaitwaje? Haleluya.
Hapana, unaitwa wimbo unaitwaje? Unaitwa Jesus. Sio moto, sio moto, Yesu moto.
Okay basi.
Kitu kama hicho.
Okay, sawa sawa.
Ni muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Mm.
Lakini mimi kuacha Bongo Flava kuanza kuja kuimba gospel, nafikiri ilikuwa ni wakati tu wa Mungu umefika, kwa sababu nilishauriwa na baba nikakataa, ndugu zangu, kaka yangu, wote nilikataa kabisa. Lakini nikienda kanisani nikiwa naimba pale, yani naimba kisharubaro, unajua ni kisharubaro ili watu wakuone.
Mm.
Na sisi kijana sasa unaona kuna wadada wamekaa pale mbele mbele pale kanisani, yani sasa
Peace.
Mm.
unatafuta sifa yani, kichwa kinavimba.
Vijana wa mjini wanasema peace, ukishaona peace zimekaa mbele pale.
Alafu sasa kipindi hicho sasa mimi nilikuwa nikifika.